Yote mawili Uingereza wanaponea chupuchupu, manake bao la kuweza kusawazisha bwana lilikuwa katika dakika za lala salama, bao la ushindi likawa sekunde 86 kabla muda huu kukamilika bwana.
Fikiri pia wale ambao walikuwa wanasimamia mchezo, yule refa ambaye anatoka kule Uturuki alitufeli kwa viwango fulani, kwa sababu wale ambao wanashughulikia masuala ya kupeperusha picha na michoro kwenye mchezo walionyesha kwamba dakika 5 zilikuwa zimeongezwa.
Aha. Mhm. Aha. Aha. Aha.
Kidogo kidogo mambo yakageuzwa ikawa ni dakika 6.
Mhm.
Lakini zaidi ya yote huwezi kuenda mechi kama ile alafu wewe ni mkufunzi wa timu ya taifa ya Uingereza, mfumo ambao unautumia ni 4-2-3-1, kwa maana ya 4 2 3 1, kumaanisha kwamba katikati ya mabeki na wale mastraika wako wapo viungo ambao wanakaba katikati wawili defensive, kwa sababu zungumzia Kobbie Mainoo, zungumzia Declan Rice kwenye bench kitini una mchezaji Cole Palmer alikuja akabadilisha mchezo mara hiyo, wakati ambapo tu aliingia hivi inakuwa basi ikakuwa basi mambo yakabadilika.
Aha. Mhm. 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 Aha. Mhm. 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 Aha. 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 Aha.
Lakini wakati mwingine nadhani kwamba Mwingereza akasema those with power have no idea and those with idea have no power.
Aha. Aha.
Ndio kitu ambacho kinaonekana wazi kwa Gareth Southgate.
Aha. Mhm.
Labda kimungu mungu ama labda miungu wa Uingereza wako naye, kwa sababu nilishuhudia Ivory Coast kwenye AFCON walifanya hivyo hivyo wakapone pone chupuchupu, lakini usisahau kwamba ni wao ambao walipoteza pia kwenye fainali ya michuano ya Euro, michuano ambayo ilipita dhidi ya timu ya Italia kwenye fainali.
Aha. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Ukizungumzia hili Uingereza walikuja katika dimba hili wakiwa baadhi na washambulizi ambao ni wazuri, makinda wadogo wenye umri ambao wapo wepesi zaidi. Zungumzia Phil Foden, mzungumzie Bellingham, mzungumzie Harry Kane, hata kama amekwenda umri kidogo, bado ana ule ukakamavu na ile kasi ambayo anayo. Kuna uwezekano kwamba Gareth Southgate hawezi kupanga kikosi chake jinsi inavyohitajika, ama shida iko wapi?
Ndio hivyo kitu ambacho kinasumbua kikosi cha timu ya Uingereza ni jinsi ambavyo yeye mwenyewe anapanga, kwa sababu angalia, kwanza nitamzungumzia yeye kwa sababu hajui kupanga kikosi, kwa sababu ukiwa na safu ya kati nzuri kama ile, ukiwa na wachezaji mastraika wazuri Bukayo Saka, Harry Kane ambaye ana uzoefu, Cole Palmer, zungumzia wachezaji ambao Trent Alexander-Arnold unaweza ukamleta ukampeleka Kyle Walker kule juu kwenye beki wa kushoto.
Mhm. Aha. Mhm. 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 Cole Palmer. Aha. Aha. Aha.
Ni kitu ambacho wewe mwenyewe unafaa kuwazia.
Mhm. Aha.
Pili ni kwamba kuna dhana kwamba labda Harry Kane na mataji hawaingiani kabisa, sababu zungumzia Tottenham Hotspur alikuwepo hakutoa taji.
Aha. Aha. Aha.
Bayern Munich ambayo tumeizoea imegeuza kama shamba la wanyama kule kwingine ligi ya Ujerumani hakupata taji hata moja.
Aha.
Ndio hawa hawa Uingereza ndio hivyo hivyo kwenye msimu pia uliopita wa Euro au kufanya vile vile.
Aha. Aha. Aha.
Na kitu kingine ni kwamba wanahabari wa kule Uingereza nafikiri wanawasifia sana wale wachezaji wanaofanya wakae kana kwamba hao ndio wachezaji wakali zaidi duniani.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aha. Aha.
Inaitwa overhyping, kuzungumzia wachezaji, ukisifia mgema akisifiwa tembo ulitia maji, na ndio kitu ambacho pia kinachangia pakubwa ligi kikosi cha timu ya taifa ya Uingereza kutofanya vizuri kwenye ligi ya Euro.
Aha. Aha. Mhm. Mhm. Aha. Kutofanya vizuri kwenye ligi ya Europa. Tuweze kusikiza semi za mshambulizi wa timu ya taifa ya Uingereza sawia na klabu ya Real Madrid, Jude Bellingham.
It's also a lot of pressure. You hear people talk a lot of rubbish and